Huo. Winfrey Owino, KTN.
Tukitafakari tahadhari hiyo, sintofahamu katika sekta ya elimu imezidi kupamba moto, huku misimamo kinzani kuhusu mustakabali wa sekondari msingi ikisababisha mdahalo mkali miongoni mwa wadau wakuu. Migongano hii imezua wasiwasi juu ya uongozi, mgawanyiko wa mamlaka na vilevile mwelekeo wa shule za sekondari msingi, na kugeuza mjadala huu kuwa uwanja mpana wa mapambano ya sera yanayoweza kubuni sura mpya ya elimu kwa vizazi vijavyo.
Mkanganyiko unazidi kuongezeka katika sekta ya elimu, huku wadau wakuu wakitoa misimamo inayotofautiana kuhusu mustakabali wa elimu ya sekondari msingi. Wito kutoka kwa walimu wa sekondari msingi unazidi kupamba moto, wakitaka shule zigawanywe katika taasisi mbili tofauti, shule ya msingi na shule ya sekondari msingi.
We are saying autonomous leadership is the only thing that will give our JS teachers their own leadership and their own space to act and also expedite what they were taught in campus.
Chama cha walimu wa sekondari KUPPET kwa upande wake kimebadili msimamo wake katika mjadala huu, kikitaka walimu wa shule za msingi wafundishwe na kupandishwa hadhi kufundisha madarasa ya sekondari msingi, huku ikipendekeza walimu sasa wa JSS wapelekwe kufundisha shule za sekondari.
The government must do in earnest is to ensure that they upgrade the skills of those primary school teachers who have already trained as P1s, give them a one-year training, and then let them run the affairs of primary school and let them run the junior school from grade 7 to grade 9. Let those who are already employed as junior school teachers but were competently trained to handle two learning areas be taken to high school.
Wakati huo huo, Tume ya Huduma kwa Walimu TSC inaunga mkono mapendekezo ya ripoti ya kamati ya kazi ya Rais iliyotaka shule za sekondari msingi ziendelee kuwekwa katika shule za msingi. Mapendekezo haya yanamtaja mkuu mmoja wa shule akisaidiwa na manaibu wawili, mmoja wa msingi na mwingine wa sekondari msingi. Ripoti hiyo haikueleza wazi namna manaibu hao wawili watakavyotekeleza majukumu yao, kiwango cha mamlaka yao au jinsi usimamizi utashirikishwa. Wataaluma wa elimu sasa wanahofia kuwa bila miongozo mahususi, mpangilio huo unaweza kusababisha migongano ya kiutawala na kuhatarisha uendeshaji mzuri wa shule. Kwa sasa shule za sekondari msingi zinaendeshwa ndani ya shule ya msingi chini ya usimamizi wa mkuu mmoja wa shule anayesimamia viwango vyote viwili katika taasisi moja. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Idara ya polisi imehitimisha shughuli ya usajili wa makurutu.